Tugeukie masuala ya elimu. Na ikiwa ni wiki ya kwanza kwa wanafunzi kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza, baadhi ya shule zimekiri kukabiliwa na uhaba wa walimu na ukosefu wa vitabu. Aidha, masomo katika shule hizo tayari yameanza licha ya changamoto zilizopo. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Licha ya kuwa baadhi ya shule tayari zimeandaa madarasa na mahabara tayari kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 9, baadhi ya shule za kibinafsi na zile za umma bado zinakumbwa na changamoto, hasa uhaba wa vitabu na miundo msingi bora. Madarasa na madawati yakiwa changamoto kubwa.
Mpaka saa hii tuko na grade 9 na bado saa hii ninatajwa tu grade 9 na hatuna madarasa kufundisha au grade 9.
Vilevile katika shule za kibinafsi, wamiliki wamelazimika kuajiri walimu baada ya walimu hao kuajiriwa na Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC. Serikali tayari ilikuwa imeajiri walimu wa kutosha kufanikisha masomo shuleni.
Walimu wengi walichukuliwa na serikali JSS, they had retaking of the teachers, na wale wa diploma wa P1s, wale tulikuwa tumeajiri wamechukuliwa na serikali wengine, lakini walimu ni wengi kule nje.
TSC already recruited another 20,000 intern teachers. And as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids.
Aidha, wametaja umuhimu na haja ya kuwapa mafunzo zaidi walimu wa shule zote nchini ili kufanikisha mtaala wa CBC.
The areas which have a problems of getting teachers is like music, we have creative, at the sports, sporting activities. But I think this issue will ease when the government continues training and retraining the teachers in the TTC colleges,
Vilevile wamesisitiza kuwa wanafunzi wa gredi ya 9 wanahitaji kushikwa mkono ili kuwezesha kufaulu kwa darasa hilo.
even guiding and counseling. Guiding and counseling of girls and boys must be emphasized. Ni lazima tuwe tunaongea nao kila siku kuwaonyesha ya kwamba ndio pioneer ya hii system na iko na mambo mengi sana mazuri.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.